Shida ambayo watu wengi wanaiongelea sio shida. Utafsiri ndio unaleta maana ambayo watu wanatakiwa watafsiriwe. Iliaminika kwa sababu waliosababisha mpaka muda huu ligi hii ina maneno mengi sana kwa pande zote, ni kwa sababu Dar es Salaam Yanga Afrika walipoteza michezo miwili mfululizo. Mchezo wa awali ilikuwa dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Naam.
Mchezo uliofuata waliopoteza ilikuwa dhidi ya Tabora United. Alafu akapoteza na Azam. Alafu akapoteza na MC Alger away. Baada ya hapo nadhani ndo walienda kwa TP Mazembe wakaanza kufanya comeback. Hii yote ndio ililoleta shida kwa sababu alipoteza na hawa wawili Azam na Tabora. Ndio maana watu wengi wanasema ilikuwa nguzo ya kuona ligi haijaisha iwapo Yanga atacheza na Tabora au na Azam. Ndio ilikuwa kauli zinaongeleka. Lakini tulisahau kwamba Yanga alipitia kipindi kigumu kama klabu. Ndio maana Yanga alisafisha benchi lake la ufundi, hakumfukuza mchezaji. Nyota wale walibaki. Gamondi aliwakuta wachezaji wa Yanga 75% mpaka 80% wapo kwenye fomu. Gamondi, Yanga mabingwa ya Nabi.
Aliwakuta.
Yanga ikiwa na top scorer kombe la shirikisho, Yanga ikiwa na wachezaji wanne kwenye kikosi cha kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga ikiwa na kipa bora wa michuano ya shirikisho barani Afrika, Yanga ikiwa imeingiza kwenye kinyang'anyiro cha kipa bora top 5 Afrika nzima na waliokinaonana. Yanga iliingiza kocha bora Nabi top 5 Afrika nzima. Yanga iliingiza timu bora Afrika top 5 ya klabu zote Afrika top 5. Gamondi amekuta timu hiyo ambayo yaliondoka Fiston Kalala Mayele na Nabi. Yeye alivyoingia wakaongezeka Pacome, sawa, Yao Kouassi Attohoula, Max Nzengeli, hao ndio walikuja kuongezeka.
Na wengine wakatoka.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Anatoka Lomalisa hapo, ametoka mwaka huu. Lakini alitoka Konkon, alitoka Gwede, kaja Chama, kaja Dube. Nadhani unaelewa, unaona hiyo trendi ya namna hiyo. Haya yote haya tunayazungumza kwenye mlengwa upi? Kwenye mlengwa kwamba Yanga ilimlazimu atuonyeshe kama yeye kweli ni bingwa mtetezi na anataka kurejesha ubingwa wake huu ambao ameuchukua mara tatu mfululizo. Ilikuwa lazima atuambie kile kilikuwa ni kipindi kigumu kwa kuwafunga hawa waliomwadabisha. Aliyemfunga 3-1 akamfuata Tabora akamtandika 3-0. Aliyemfunga 1-0 Benjamin kaenda kwake kampiga 2-1. Kwa hii inatuonyesha tafsiri kwamba Dar es Salaam Yanga Afrika alipitia kipindi kigumu na sasa amekaa kwenye fomu yake. Hapa nimeeleweka vizuri kabisa, no doubt.
Amerudi kwenye form
Yanga, mtu ambaye amemdhulumu Yanga ni mmoja tu msimu huu, ni MC Alger. MC Alger alimfunga Yanga ugenini, Yanga kashindwa hapa, katoa suluhu ya bila bila. Lakini Al Hilal Omdurman kashinda kule, hapa kagongwa. Mazembe kapata sare kule 1-1, hapa kaoshwa anavyotakiwa.
Ndio.
Pekee huyo pekee ndo amemdhulumu Yanga msimu huu. Kumbuka kwenye ngao ya jamii Yanga alifungua na Yanga alifungua na Simba na Azam 1-0 dhidi ya Simba nusu fainali, fainali ya comeback 4-1 dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Fomu hiyo unaichukuliaje? Yanga amekuja hapa kwenye michuano ya pre-season amechukua kombe Afrika Kusini. Tunajaribu kuona hapo ni timu ya namna gani. So mimi kwangu sina mashaka kwamba bado ligi haijaisha. Yes, bado haijaisha. Yanga alitakiwa kuonyesha kwamba alipoteza kwa bahati mbaya. Yes, ameonyesha na ametuthibitishia hilo. Kwa sababu mzunguko wa kwanza Yanga amepata matokeo dhidi ya Simba. Mzunguko wa pili bado mechi na sintofahamu. Tufanye mechi imeisha bila bila au 1-1 au 2-2. Yanga na namba alama moja inamlinda. Kwa hiyo ilikuwa ili kuthibitisha hilo lazima awaadhibu hawa wawili Tabora na nani na Azam FC. Yes.
Ndio maana wakasema huenda hii ikaenda ikasababisha kwamba wanaweza akawa mabingwa.
Yes. Hii ni kiashiria kwamba Yanga yupo kwenye nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wake. Kielelezo tosha kabisa. Yeah.
Jana tuliweza kuona rotation ya mwalimu Katika eneo la katikati, lakini eneo ya fullback na pale wanavyopishana Mwamnyeto pamoja na Baka. Ameingia Chama jana, tumeona performance yake alionyesha na ametengeneza nafasi nyingi kusababisha yakazalisha magoli kwa kupitia yeye pasi zake. Unazungumziaje rotation ya mwalimu kile kipindi cha kwanza?
Kwanza sifa kwa kumpumzisha Mzize ambaye amekuwa anaendelea kugrow each and every day, week in week out. Lakini nilifurahia kuona kwamba sio majeraha ni mazuri, ila kuendelea kumpa nafasi Duke Abuya na Mudathiri kuendelea kuconnect ili hata kama siku Aucho akaamua kuanza kumpumzisha kupunguza hizi fatigue, kwa sababu Aucho amebanwa na misuli tu, sio kwamba alichezewa vibaya. Misuli ndio imemfanya Aucho akae nje, si ndio?
Ndio.
Ambayo hiyo inatokana na nini? Ni fatiki, kutokupumzika, kucheza kila siku, toka nje, umri nao unasogea.
Naam.
Kwa hiyo nadhani Duke anavyoendelea kukomaa inatengeneza nafasi nzuri mwalimu kuwa na options, si ndio? Lakini nimeona pia ingizo la kukaa nje kwa Aziz Ki kaingia sub.
Aziz Ki.
Ile ni nzuri kwa sababu key player wa Yanga no doubt tunazungumza MVP wa ligi nzima, top scorer, lakini best midfielder. Anaanzia nje alafu watu wanacheza ndani na wanapata matokeo. Ligi ukiangalia Yanga tangu amerejea kwenye form, Pacome amekuwa anaibeba sana Yanga.
Of course.
Kaumia sasa. Ni nafasi ya Max kwa sababu naye alikuwa na majeraha wakati ligi hii ipo. Nafasi ya Max sasa ku step up kumchukua nafasi ya Pacome. Safi kabisa. Yaani hii rotation inatafsiri kwamba Yanga hawana kikosi bora, wana timu bora.
Kwamba mchezaji anaweza akakava nafasi ya mchezaji mwingine.
That's the definition of best team, not best squad. Kuna kikosi bora ambacho kuna wachezaji wasipokuwepo mechi haichezwi, lakini pia kuna timu bora. Hapa naeleweka.
Ndio.
Kwa Yanga wanadhihirisha kwamba wana timu bora. Jana amecheza Kibwana Shomari, ya Ukwasi Attohoula amepona tayari majeraha yake, anaendelea kuimarika taratibu.
Ndio.
Hiyo ni nzuri, faida kwao. Umeelewa eh? Huku kumbuke wana Israeli Mwenda ambaye yuko kwenye form balaa, si ndio?
Ndio.
Hii ni faida kwao. Kwao hawana kikosi bora ila wana timu bora.
Wana timu bora.
Yes.
Sasa kwa kumalizia, kwa kurekebisha haraka haraka kwa kocha, rotation ambayo anaoifanya ni kama namna anatafuta kikosi chake kamili. Sasa hiki anaweza akakiamini kwa tafsiri ambavyo anavyoonyesha kocha, au wewe umeona nini?
Kunapokuwa na ukiangalia backbone ya Dar es Salaam Yanga Afrika, kipa ni Diarra, huu mwaka wa 4 mfululizo. Namba 4 ni Baka, 5 Dickson Job, Aucho, Mudathiri, Aziz Ki. Sawa. Wale wengine huwa rotation zinatokea. Sababu Dube kaja mwaka huu, kina Max wamekuja mwaka jana, sijui, yani bado kulikuwa hakuna mwendelezo wa muda mrefu. Ukiangalia hawa wa katikati niliowataja 6 wamekuwa ni mwendelezo wa miaka 4 mfululizo. Kama utaweza kubadilisha wawili, utaweza kubadilisha wawili, alafu wale wawili wakashika namba vizuri, wewe unaendelea kuwa na hatari sana.
Wawili
Kwa sababu kwangu mimi naamini Aucho ana miaka 2 au 3 zaidi mbele kuendelea kusumbua pale Yanga, na anavyoendelea kuletewa yes. Hem, niambie Aucho kama ana majeraha, kipi ambacho kitamshinda kwenye ligi hii?
anatuliza timu, kila kitu anacho.
Hata jana Yanga ilikuwa haijatulia. Inaonekana kabisa inashinda, inacheza vizuri, lakini katikati yani Aucho akipoteza pasi moja analia.
Analalamika.
Aucho, yani lile neno football.
Kwani
Neno lile ni Aucho.
football
Sema yani watu wawili tu ulimwenguni.
Aucho.
Zinedine Zidane ndio nilowashuhudia. Hawa mimi ndo nawaita football. Zinedine Zidane na Tanzania Khalid Aucho.
Tanzania anapatikana au
Yani ndo lile neno tafsiri ya football. Sisemi hawapo, amchelewi. Namaanisha hivi, ambao mimi hapa na wakubali.
liweke sawa.
Nilimshuhudia Zidane na sasa namshuhudia nani? Aucho kwetu.
Ndio.
Yani neno lile tafsiri inaitwa nini? Football. Ila kwa mtu kama Pacome kuna kipande aidha cha ngozi kilitumika katika kuweka vizuri. Najua hapa nitatukana, it's okay. Lakini anayoyafanya anajulikana. Haya, tuongelee mfano kama Elia Mpanzu. Ukipata mchezaji wa kisasa ambaye ana uwezo wa kucheza Kushoto na kulia same. Huyu mtu ni hatari sana. Elia Mpanzu anafanya hivyo.
Ana balaa.
Acheze kulia, acheze kushoto. Anakimbia kwa kubalance, anapiga miguu yote, ana uwezo kuamua mchezo, anachotakiwa kuendelea kuaminiwa na Simba kuendelea kuwa pamoja hivi kwa muda mrefu. Hapo vipi? Nimebalance eh?
Umebana.
Maana lengo ni kubalance, au sio ukweli?
Wanakwambia wamezungumzia Pacome peke yake. Lakini tumalize session hii isiwe ndefu sana. Nusu fainali kutinga baada ya miaka 32, na watu wengi wakategemea kwamba ataweza akakutana na Zamalek kwa sababu alikuwa bora, lakini mambo yakawa tofauti. Mtu ambaye asiyojulikana ameenda kumtoa nishai, anaitwa Stellenbosch kutoka South Africa, ameenda kupata matokeo nyumbani wakiwa wengi zaidi Zamalek. Justin Kessy, mpinzani wa Simba, tuanzie hapo. Mpinzani
Kwanza surprise package kwenye michuano ya klabu bingwa msimu huu ni Stellenbosch kutoka Afrika Kusini. Hii ni surprise package ambayo hii haijaanzia Afrika, ipo kwenye michuano tofauti tofauti barani Ulaya, Amerika, AFCON zikichezwa, kombe la dunia, lazima itokee surprise package. Na surprise package kwenye michuano ya Afrika mwaka huu ni Stellenbosch. Stellenbosch FC ni klabu ambayo yenyewe ina uwezo wa kutumia nafasi chache inazozipata. Hiyo ni sifa yao ya kwanza, kutumia nafasi chache wanazozipata, kwa sababu wenyewe wana nidhamu, ni timu mpya ya kisasa, timu mpya ya kisasa. Kwa kitendo cha kuheshimu Zamalek wakati wakiwa Afrika Kusini, alafu unaenda kumheshimu kwake, unamvizia, unatumia nafasi mbili, unafunga goli hili moja. Katika nafasi mbili umefunga goli hili moja.
moja,
Maanake Stellenbosch ni hatari mno kwa hizi timu kubwa.
wanawake wana maamuzi,
Stellenbosch ni timu hatari sana kwa hizi timu kubwa. Zamalek yuko kwenye form, no doubt. Zamalek yuko kwenye form sio ya kawaida.
na akapeleka moto kweli kweli.
Anachokifanya yeye Stellenbosch kwanza, anakufanya usiwe comfortable katika floor yako, kama kile ambacho Mamelodi Sundowns walifanyiwa na Yanga dakika 180 bila kupata goli, ni kumtoa kwelikweli Mamelodi kwenye kumfanya kuwa comfortable, kwa sababu Mamelodi uwezo wao ni kufunga 2+ goals, ndio wastani ambao wamekuwa nao miaka 6 mfululizo, average ya kufunga goli kwa Mamelodi Sundowns for 6 consecutive seasons kabla hajakutana na Yanga, wastani wake ilikuwa ni 1.5 goals, yani kufunga goli hizi mbili katika mchezo average. Inawezekana kuna mechi lakini kuna zingine alifunga 5, 6, 5, ndo maana ya average. Lakini na Yanga wamecheza dakika 180, shot on target 2 na hajafunga goli. Sana sana Yanga ndo alikataliwa goli lake la Aziz Ki.
On target ya hatari.
Umenielewa? Sasa ile ilikuwa ni homework nzuri kwa kocha Gamondi kuwatoa kwenye ile comfort zone Mamelodi Sundowns ambao muda wote wao wanafikiria attacking, attacking, attacking. Yanga ndo mchezo wao, lakini wale ni bora kuliko Yanga, kwa lazima umheshimu, umuondoe kwenye ile comfort zone yake, mkabe muda wote, mfanyie high pressing ambayo inaanzia kwenye robo ya tatu, usiende kule juu kabisa kwake, utatengeneza mashimo kwenye robo ya tatu ya kwako. Nianze tena.
Kidogo waelekeze.
Wakati unafanya high pressing, usifanye full court high pressing. Ukifanya full court high pressing itakuletea madhara, utaacha mashimo kwenye third ya kwako, yani ile tatu ya robo ya kwako kabla ya kufika kwenye goli.
Wanaweza wakatumia counter attack.
Ehe, kwa kama unafanya high pressing kwa timu zenye ubora kama ile Mamelodi, nenda kafanye high pressing kuanzia kwenye mstari wa tatu baada ya katikati ya uwanja. Usimfuate kwake kabisa. Umeelewa? Ndio alichokuwa anakifanya Yanga siku ile. Na ndicho ambacho mchezo wa kwanza wa Simba na Yanga 1-0 la kujifunga kijili. Yanga walifanya hiyo kwa Simba. Kagoma na Ngoma hawakupewa nafasi ya kucreate nafasi kuwagea wale winga wao. Lakini wameamua kuvalia njuga soka la Afrika. Ndio maana katika timu 8 zilizosalia katika michuano ya Afrika, nusu fainali ya kombe la shirikisho na klabu bingwa, wamesaliza timu hizo tatu. Kuna Orlando, kuna Mamelodi na Stellenbosch wenyewe.
Ndio.
Huo ni uwiano mkubwa sana. Nusu fainali timu tatu ni uwiano mkubwa sana.
Wa Afrika Kusini wameamua kuvaa njuga, wanamfahamu. Narudia tena Fadlu, mitaala aliyosoma Fadlu ya coaching imesomewa Afrika Kusini, kwa hiyo wanamjua Fadlu well enough.
Najua tena kutumia mbinu gani.
Yes, sasa hapa ni faida sasa kwa yeye awa fake, awe na mbinu mbadala, aoneshe skills zake za kiufundi kwa kutumia nyota alionao. Of course tuliona mtu kama Elia Mpanzu Kibisawala alichokifanya kwenye mchezo ule Benjamin, piga jiwe moja matata. Sio mbinu za Fadlu, ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wa step up kuweza kuisaidia Simba kwenye mchezo huo.
Na kwenye michuano hiyo ndio na vitu vinavyo vinahitajika.
Yes, vitu vya ziada zaidi. Tumeona mara nyingi watu wengi wanafanya hivyo vitu. Yes.
Kwa na kwa kumshauri kocha Fadlu Davids kwa kuingia katika mchezo huu ambao watu wengi pengine wanamfahamu zaidi, na kwa timu yake unavyoiona inaweza ikapata matokeo chanya mchezo wake huu wa kwanza wa nyumbani kabla ya kufika kule kwa Madiba South Africa.
Homework ikiwa ya kutosha, maandalizi nje ya uwanja yakiwa ya kutosha, wachezaji wakiongeleshwa vizuri positively. Yes, possible kupata goli 2 plus. Possible kupata goli 2 plus, lakini kama goli litakuwa 1-0, 2-1, mechi bado ni ngumu sana kwa Simba kwa sababu jamaa wazuri sana kwenye nidhamu. Yaani narudia tena, nidhamu, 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 kwa sababu Stellenbosch silaha yake kubwa ni nidhamu. That's it. Yes.
Ni nidhamu kubwa ya ukabaji.
Yaani wana nidhamu balaa kwa sababu wao wanajijua ni underdog. Simba ni kubwa. Jana tumeona rank namba 4 Afrika. Stellenbosch anajua kabisa anaenda kucheza na mtu wa aina gani. Huyu ni host wa michuano ya AFL dhidi ya Al Ahly ya Misri. Umeelewa? Stadium de Benjamin hapo. Kwa hiyo unadhani atakuwaje? Atakuwa lazima atamheshimu Simba. Unawezaje kumkaba Zamalek dakika 180 asifunge goli wewe?
Na ukiangalia
Afu kafu iko kwao. Kafu iko sebuleni kwao Cairo pale. Wewe vipi? Yaani hata penalti basi wasipewe. Stellenbosch hao.
Lakini Justin ukiangalia Simba anakuwaga anasumbukaga sana akikutana na timu za South Africa.
Yeah.
Na wamepita makocha tofauti tofauti. Unafikiri wataenda kufanya kitu cha tofauti sasa hivi?
Wana kocha Mwafrika Kusini, kwa hiyo itakuwa faida kwao kujua sasa wapi walikuwa wanakwama. Uone hiyo ni faida, nishakwambia. Very simple, nishaongea. Yaani Fadlu ana faida kuifaidisha Simba kwa sababu anafahamu Afrika Kusini, mitaala yake ya Afrika Kusini. Kwa anajua Stellenbosch strength yao iko wapi, weakness yao iko wapi. Still na Stellenbosch wana advantage kwa sababu they know Fadlu enough. Amecheza, amefundishwa na sasa ni kocha. Yes.
Bwana Justin Kessy, asante sana kwa muda wako. Nadhani watu wamekuelewa sana kuhusu hapo.
Ongeza swali kama tuna leo. Tunaweza tukamtakipandikiza.
Lenk amelizungumzia. Amepita nalo lakini sio kwa vile wewe unataka apite nalo sasa.
Au anataka.